Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Grace Mwangi kutoka CFF Kasarani na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nahubiri kama nimeokoka, Yesu akiwa Mwokozi juu ya maisha yangu. Leo nataka tukaweza kujifunza kidogo kuhusu kulinda mito yetu, tusibadilishe na kipande ya mkate, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo nataka tukaweza kuona neno la Mungu kutoka Genesis 25 verses 29, na najua kwamba tutabarikiwa. Ya kwamba tunajua ya kwamba tuko nyakati za mwisho, kwa sababu watu wengi wamebadilisha huduma zao na kipande ya mkate. Nami niko mahala hapa, watazamaji wangu, niwaambie ya kwamba ni vizuri tukalinde mito yetu, tusije tukaibadilisha na kipande ya mkate, na tutakuwa wabarikiwa. Kwa hivyo nataka tukaweza kusoma na tunajua ya kwamba Mungu atatubariki. Tukaweza kusoma pamoja kutoka Genesis 25 verse 29. Inasema ya kwamba Yakobo akapika chakula cha ndengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali nipe hicho chakula chekundu nile, na kuwa ninasimia mimi. Na hiyo nalimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niusie leo haki yako ya msaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, nitafaa nini haki hii ya usazi? Yakobo akamwambia, uniambie kwanza. Naye akamwambia, akamuusia Yakobo haki yake ya msaliwa ya kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu, naye akala na akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya msaliwa wa kwanza. Watazamaji wangu, niko hapa tukajifunze kidogo kulinda mito yetu, tusije tukaibadilishe na kipande cha mkate. Kama vile tunasoma siku ya leo ina Genesis 25 mstari wake wa 29, tunaambiwa ya kwamba Esau alikuwa anawinda, na kwa sababu alikuwa na njaa sana akaweza kupatana na akaweza kuenenda kwa ndugu yake Yakobo, akaweza kumwambia ya kwamba akaweza kumpatia dengu ama dengu nyekundu ili akaweza kuexchange usaliwa wa kwanza. Tunaona ya kwamba ni hatari sana wapendwa, kubadilisha mito ambayo tumepatiwa na kipande cha mkate. Watazamaji wangu, ni vizuri wewe unanisikia mahali popote ulipo, usije ukabadilishe haki yako ama usije ukabadilishe mwito wako na kipande cha mkate. Tunaona ya kwamba Esau alikuwa amepewa usaliwa wa kwanza, na kwa sababu ya kuweza kuhisi njaa akaweza kuibadilisha, akaona tafadhali nibadilishe ile usaliwa wa kwanza na ndengu nyekundu. Tunaambia ya kwamba ilikuwa ndengu nyekundu, na kwa sababu ya kuwa na njaa akakubali tu kuuza usaliwa wake wa kwanza ili abadilishiwe na chakula. Kwa hivyo niko mahala hapa kukuambia ya kwamba watazamaji wetu, tumeitwa na mwito mkubwa. Waweza kuwa umeitwa ukiwa mtumishi mkubwa, waweza kuwa umeitwa ukiwa mtu anaweza enda mbali, lakini kwa sababu ya challenge ambayo ulipatana nazo ukaweza kuona ya tafadhali nikaondokee njia za Bwana, nikabadilishe huduma yangu na kipande cha mkate, ama nikaweza kufanya dhambi na ili nikapate kupata fedha ili nikaweza kujisaidia. Nataka kukwambia ya kwamba mtazamaji wangu, ni vizuri ukakuwa na msimamo, ukasema ya kwamba sitauza usaliwa wangu, sitauza huduma yangu, sitaweza kubadilisha chenye nimepewa na Mungu kwa kipande cha mkate. Kama vile Esau aliweza kupatana na Yakobo akamwambia ya kwamba nibadilishie, nitakupatia ndengu nyekundu na wewe unipatie usaliwa wa kwanza. Tunaona ya kwamba kulikuwa na hatari, ni kwa sababu alifika mahali akaona ya kwamba atasimia. Kama vile watazamaji wengi tunafikanga mahali tunaona kana kwamba tutasimia na tunaweza kuondoka kwa njia za Bwana. Tunaona tafadhali tukaweza kuondoka.
Kwa njia za Bwana na tukaweza kuenenda kidunia ili tukaweza kupata fedha tunaohitaji, ili tukaweza kupata jambo fulani kwa dunia. Niko mahala hapa kukwambia ya kwamba ni hatari kubwa, mtazamaji wangu, wewe umeokoka, usije ukakubali kuuza huduma kubwa sana kwa kipande cha mkate kama vile Esau alifanya. Ni kwa sababu alifika mahali akasema ya kwamba hii uzaliwa wangu wa kwanza utanisaidia na nini? Nikifa utanisaidia na nini? Na kwa sababu hakuweza kufanya ule uzaliwa wa kwanza, aliweza kuuza ule uzaliwa wa kwanza na sahani moja ya ndengu nyekundu, akaweza kuuza uzaliwa wake. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu mahali unanisikia, ni ombi langu na ninakusihi ya kwamba tusije tukaondoke kwa njia za Bwana kwa ajili ya mambo ambavyo tumepatana nayo. Tusije tukause huduma zetu kubwa ambayo Mungu aliweka ndani yetu na kipande cha mkate. Nikisema kipande cha mkate ni tunaweza exchange huduma zetu na mambo ya kidunia. Tuone ya kwamba kuko na fedha mahali fulani, ama kuko na njia imefunguka, njia isiyo ya kiungu, na tukubaliane na ile njia, tukause uzaliwa wetu wa kwanza, ama tukause ile huduma kubwa sana Mungu aliweka ndani yetu. Kwa hivyo ni ombi langu, wewe unanisikia mahali popote ulipo, nataka kukuomba jambo moja, tusije tukause uzaliwa wetu, ama tusije tukaachilia huduma zetu kwa sababu ya mambo ambavyo tunaona. Tazama ya kwamba mambo yote hapa duniani inakuja kuisha ama inakuja kupita. Kwa hivyo ni vizuri mahali popote unanisikiza nikwambie ya kwamba tukasimame na msimamo mmoja kama wapendwa tumeitwa na Bwana, tukamtumikie. Ni vizuri tukajielewe, ni vizuri tukasimame na mwito tukasimame na njia za Mungu, na tusije tukageukie dunia. Ni kwa sababu wakati tumeondoka kwa njia za Bwana huanga tuna exchange kenye Mungu ameweka ndani yetu, tuna exchange na mambo ya dunia. Kwa hivyo mtazamaji wangu mahali popote unanisikiza, na ndio dhimu yangu nimeweza kuisema hapo kwanza ya kwamba tusikubali kubadilisha huduma zetu na kipande cha mkate. Kwa hivyo niko mahala hapa kukuambia ya kwamba wewe umeitwa na mwito mkubwa sana. Usikubalie kuachilia mwito wako kwa kipande cha mkate. Waweza kuwa mahali ulipo umefika mwisho, unaona tafadhali nikatafute njia za mkato nikaweza kupata haki ya haraka. Nataka kukuambia ya kwamba hakuna kizuri cha dunia hii, chote chiko na majuto. Kwa hivyo nataka kukwambia ya kwamba kama hutaki kuona majuto maishani mwako, ni vizuri ukalinde huduma yako mtazamaji wangu. Ni vizuri ukakate kauli ya kusimama imara, ya kumtazamia Jehova, ukaseme hata kama ninaweza patana na nini, sitauza ama sitaachilia huduma kubwa sana ambaye Mungu ameweka ndani yetu. Ni kwa sababu jambo moja Esau alifanya, alidharau uzaliwa wake, akauza kipande cha mkate ama akauza sahani moja ya ndengu nyekundu. Na wewe nataka kukwambia ya kwamba kuko na ndengu nyekundu hapa duniani, kuko na raha tofauti. Nataka kukwambia ya kwamba usije ukabadilisha mwito wako na mambo ya kidunia. Ni kwa sababu mambo ya hapa duniani yafika mwisho, inakuja kufika mwisho. Lakini nataka kukuomba mtazamaji wangu, ni vizuri kama vile Mungu alikuita na mwito mkubwa, usije ukabadilisha. Mpendwa mwenzangu, mtazamaji wangu, ni ombi langu, ninakuomba mahali popote unanisikiza, waweza kuwa umefika mwisho, waweza kuwa umekata kauli ya kugeuka nyuma kwa sababu ya mambo ambayo umepatana nayo. Nataka kukwambia ya kwamba usigeuke, usiangalie nyuma, usikubali kurudi duniani. Nataka ukaweza kuwa na msimamo mmoja, ukaseme ya kwamba hata kama nitapatana na nini, nitasimama, nitalinda mwito wangu mpaka mwisho, na najua ya kwamba mwenye ameniita ni mwaminifu, hata niachilia nife, hata niachilia nihaibike, kwa wakati wake atakuja na kunisaidia. Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba tuchunge mito yetu, tusiuse kipande cha mkate. Wengi wameuza kipande cha mkate, wengi wameugeuka katika dunia, wamekataa kusimamia Mungu.
Wamekataa kukaa kwa njia za haki kwa sababu ya kipande cha mkate. Wengi wanasema mwito mkubwa huu unanisaidia na nini? Na kwa hakika nateseka. Nacha kukuambia ya kwamba Mungu ambaye aliweka hiyo mwito bado anakuwaza mawazo mema. Nataka kukuambia ya kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo. Usikubaliane na shetani, usikubaliane na dunia, usikubaliane na mambo ambavyo unatazama katika maisha yako. Ubadilishe huduma yako na mambo ya dunia hii, na kuomba mtazamaji wangu ukaweza kuwa na msimamo, mpendwa mwenzangu, usinje ukakue kama Esau alibadilisha haki uzaliwa wake wa kwanza na sahani moja ya ndengu nyekundu. Umepatana na mambo, uko karibu kubadilisha mwito wako kwa kipande cha mkate. Nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu amenituma kwako, usije ukaondoke katika njia zake. Usikubaliane na dunia, usikubali kubadilisha mwito wako mkubwa ambaye Mungu aliweka ndani yako na kipande cha mkate. Simama imara kwa mgoje Bwana, na kwa hakika ukimgoja Bwana utauona uaminifu wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tusimame imara tukauone wokovu wa Bwana. Kwa hivyo mahali popote unanisikia, ninajua ya kwamba waweza kuwa umefika mwisho, waweza kuwa hata hujaokoka. Nataka nikaombe na wewe, na najua kwamba utampokea Kristo, na kwa hakika ukimpokea Kristo, yeye Mungu ataweza kupelekana na wewe. Na wewe bado umeokoka na ulikuwa karibu kuondoka kwa njia za Bwana kwa sababu ya mambo ambayo umepatana nao katika maisha yako. Nataka kukwambia ya kwamba linda huduma yako na usikubaliane kuibadilisha na kipande cha mkate, kwa sababu ukibadilisha na kipande cha mkate utakuja kulia kama vile Esau analia siku ya leo. Ni kwa sababu Esau kama angelijua hangeuza uzaliwa wake wa kwanza, angevumilia. Ni kwa sababu kama vile maandiko inasema hapo ati ya kwamba Yakobo akampa Esau mkate na chakula nyekundu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenenda zake. Hivyo Esau akadharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Esau alifika mahali akadharau usaliwa haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Wewe usidharau huduma yako, usidharau hiyo kipawa Mungu ameweka ndani yako, kilinde na kitakutengenezea njia. As you know ya kwamba kipawa cha Mungu hutengeneza kinakutengenezea njia. Kwa hivyo simama imara, na ninajua kupitia hiyo kipawa chako kitakutengenezea njia na hautaregret kama utaweza kusimama na ukatae kubadilisha hiyo huduma yako, hiyo mwito wako mkubwa kwa kipande cha mkate. Mungu akubariki sana, tukilinda mwito yetu, tukiweza kukataa kuibadilisha na kipande cha mkate. Mungu akubariki. Nataka nikaweza kuomba na wewe bado hujaokoka, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa pamoja. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, naomba ukaniokoe na ukanidumishe kwako, na kutoka siku ya leo nionyeshe njia zako, nami nitazipitia. Nimeokoka na nimeamini. Wewe unanisikiza mahali ulipo, wewe ulikuwa umeokoka na ulikuwa karibu kuondoka kwa njia za Bwana. Nataka kukwambia ya kwamba Mungu amenituma kwako, usibadilishe hiyo huduma kubwa hivyo kwa kipande cha mkate. Kwa hivyo nataka kuomba na wewe, wewe unanisikiza. Baba, nimekuja mbele zako kwa huyu mtazamaji wangu, alikuwa karibu kuvunjika moyo na alikuwa karibu kuondokea njia zako. Ninakuomba jambo moja, mfalme mwema, kubali kuinua imani yake, asinje Bwana akaweza kuuza huduma kubwa ambayo umeweka ndani yake kwa kipande cha mkate. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe na upewe sifa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.